Badugu banze, aha twakobene turi aha mukoro gw'omukama n'omugore wetu ali muko mukama. Mbwenu haturi aha twine omukutano muhango sana. Ogu ni mukama wetu, ogu n'omugore ali muko mukama. Ninzira ati badugu banze, tinyine ho kwimerera handi ni kwaho nyini. Ezi ni nyamumina. Badugu banze, niko tinyine bigambo bingi by'okumanyisa nkaba mukama wetu n'omugore wetu aha, mwikale mumumanyire ni bwabo.
Badugu banze, nk'oku mwagambirwa n'omunyangoma, ninye mutware wenyu omukama w'ekyaro eki. Nyina mukanza aha, itwe tumwete omugore. Nabeta aha kiikaro eki, nka niko rero twine ekitambo ky'omusambwa. Mwena nimbasaba munyegere ha kayanza aha, emiganya yenyu yoona mwere. Nabasaba nka niko mwere kabisa, mutakuba n'ewasiwasi.
Mnyegere, mnyegere, mnyegere abatuzi boona. Ninye omugore wenyu.
Badugu banze, obu nabanyegeza ha kayanza aha, ninsaba obu mulese oruzina, tubanze kuteera engoma zetu n'ebipumpuli ebyo biba mbihulirwa omu bazinza. Abatezi b'ebipumpuli mwena, mwiroko muzenderereho.
Bazee wenzangu, nimba yesumo. Bazee wenzangu, nimba yesumo. Wazee wenzangu Tanzania, nimba yesumo. Wazee wenzangu, nimba yesumo. Wazee wenzangu, nimba yesumo. Wazee wenzangu, nimba yesumo. Egwaba mulengo nyine nzu kwita nyineka.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Osige nkuba mu kibuga abone kusiga.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Osige nkuba mu kibuga abone kusiga.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Osige mbamba nsina abone kudimadima.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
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 Wazee wenzangu Tanzania, nimba yesumo.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Wazee wenzangu Bayoyo, nimba yesumo.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Wazee wenzangu Bazinza, nimba Yesu mwinye.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Osige mashamba na atware.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Gwaba mulengo nyine nzu kwita nyineka.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Gwaba mulengo nyine nzu kwita nyineka.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Osige mashamba na mazu pikipiki atwarewa.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Wazee wenzangu, nimba yesumo.
Bwoli abatuzi b'omuturo ogu mwanuriza bwoli ha muganya gwanze. Buruga rero namanya nka niko ntura n'abatuzi b'enzi omu nsi ezi ya Nyamumina. Na rero nicho kitambo chetu ekirikwenda kwenderea, ekitambo ky'omusambwa. Twenderea kunyegeza, tunyegeze enzina n'enzina zona eza Buzinza ezi. Mwena munyegere, munyegere bwoli. Kyanyimereza aha inyo Mukama Tindyabalyeho, Mukama w'ekitambo eki. Rero nabagambira nka niko ntuzende mu kitambo ky'omusambwa. Ninsaba Abanyampara mwena mwimuke twibebembeze kuzenda mu musambwa tuze kutamba. Ebyo nibyo nayenda kugamba obwa hati. Abanyampara mwena mwimerere tuzende hamu.
Milambo. Naam. Kuna kitu gani? Huyu Ema anadharau miungu yetu. Ema? Ema tu huyu huyu.
Basi mwache tuenda kumripoti kwa mfalme.
Ameniudhi sana.
Najua.
Inabidi tukamripoti.
Na tutaenda kuripoti kwa mfalme. Au unalionaje?
Tuko pamoja, Milambo.
Asante.
Twende.
Twende.
Nabasaba badugu banze ba Mpakaliro, ba Mashadi Mahango, nabanyegeza, lero neza kitambo chenyu, ninsaba mubonekere aha. Ba Mwininga na ba Mpakaliro, ba Mashadi Mahango, mwena nabasaba nabaretera ekitambo chenyu, ekitambo ekyo mwamanyire, ninye Mukama, Omukama w'eki kitambo, ninsaba mumpulirize. Mwena munyegerere aha. Ninsaba enzura etere kuzima, egwe empango, tubone ebyokurya. Takuzira obunyata, enfi zife nyingi, bazare bazararane, abasimbe baswerwe, abarakazi basome basinge. Nakusaba, nasaba nka nikwo, ninkutegeza bwoli, taliho ndizo, ogwo ndikutegeza nkewe. Ninye Mukama, Mukama Tindyabalyeho, ogwo yasigirwe ekitambo eki. Abanyampara, mukwate embuzi yetu y'ekitambo, tutambe kuzima, ebyo nasaba bihulirwe n'Omukama, Omukama wetu ogwo ndikwitegeza. Mulyamike, omutwe guzende kunu, omukira guzende kunu, mwikareze.
Bwana mtumishi.
Naam mtumishi.
Habari za kazi bana?
Mtumishi ni nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi. Bana nzuri bana.
Naona unaendelea na kazi hapo.
Naendelea na kazi yangu.
Bwana mtumishi, bustani naona imekubali.
Ni hivyo tu.
Mambo sio mabaya.
Sio mabaya.
Sehemu hii naona yani pako vizuri vizuri.
Pako vizuri, lakini huko juu juu huko ilijaribu kataa kataa.
Sawa sawa.
Lakini sio mbaya sana, nimejaribu kutumia tu mbolea mbolea hivi.
Kuna mbolea humu eti?
Hivi vitu mtumishi. Huwezi kazi.
Ni tofauti na mwaka jana. Bustani ilikuwa imekataa mwaka jana.
Na hii kazi inatakiwa moyo. Uwe na moyo hasa.
Eti? Sawa sawa.
Bila moyo? Mtumishi, hii kazi huwezi.
Naona mwaka huu kazi imekuwa nzuri.
Imekuwa kidogo lakini Mungu amenijalia.
I say, wewe naona say. Umekuja asubuhi sana. Naona majani hakuna kabisa huko.
Yaani nimekuja muda wa saa 2.
Saa 2? Hata hivi mtumishi umefanya kazi.
Nimechelewa kwa na nani huko kwa mchungaji, nilipita kwa mchungaji. Alinihitaji asubuhi.
Sawa bwana. Lakini mambo yanaendaje?
Vizuri kabisa mtumishi.
Sawa sawa. Sasa aise, kanisani unaenda Jumatano? Kwenye ibada?
Ilikuwa kwamba niende.
Sawa.
Lakini sasa kuna emergency imetokea.
Sawa.
Nimepigiwa simu. Shangazi ni mgonjwa sana. Sasa natakiwa nikamuone bana. Lakini siku ya Jumapili tutakuwa wote.
sawa, Tutakuwa wote. Ila mimi nilikuwa nimekuja kukuangalizia bustani. Bila shaka bustani ni nzuri, lakini nilikuwa nimekuja kukupa ujumbe kuhusiana na Jumatano kwenda kwenye ibada ya Jumatano. Mtumishi.
Mtumishi.
Hata mimi narudi.
Mungu akutangulie.
Haya, wewe endelea na kazi.
Haya sana.
Haya haya.
Haya mtumishi.
Sasa tutaonana, endelea na kazi.
Haya mtumishi.
Haya haya, kwaheri.
Haya mtumishi.
Haya, endelea na kazi.
Mama, mama, nimeleta mboga mama. Mama, nimeleta mboga. Ndio mama.
Hiyo hela ya kununua hiyo mboga umeitoa wapi?
Mama, kipindi natoka hapa asubuhi, nilienda huko mtaani. Nikakutana na mwanaume akasema, "Hii hapa kazi njoo nimsaidie ya kuchonga maubao." Nikawa nimeenda, akawa amenipa hela. Nilipoenda huko tena, nikakuta sasa wanauza huyu bata. Nikawa nimemnunua bei kororo tu. Anauza 1500. Nikawa tu Maubao.
Umechonga nini? Kuchonga maubao ndio ununue bata wa gharama kubwa hivyo?
Wanamuuza 1500 mama, ndio nikawa nimemnunua. Sasa kila siku mama, mavitabu kumpicha kweli mama, hiyo inakuja.
Hiyo bata ni ya halali?
Ni halali mama, kwani mimi mama naleta hapa vitu vya wizi?
Labda umeikuepua huko mitaani, mimi labda nisijui unidanganye danganye tu ili nisijue.
Hapana mama, mimi siwezi nikaiba mama, mimi ni mtu wa Mungu.
Kwa vile mwanangu umekiri, hamna shida, mimi nitapokea mboga mwanangu umeniletea.
Hata mimi mama nitafurahi. Yaani tena mama usiwaze.
Haya mwanangu.
Eh, mama.
Usijali eti.
Ndio mama.
Haya, usijali mwanangu, leo tunakula.
Mboga mimi zimenichosha mama.
Siku nyingi sili bata mwanangu.
Hata mimi najua kabisa.
Yaani leo nitakula kweli. Sitanenepa.
Bata wa hivi tu. Siku moja tu kweli mama.
Sasa mwanangu leo huko mitaani huko utakavyokaangiza. Yanga najua kwa fulani wamekula bata.
Kwa jirani hadi
Ndio hivyo mwanangu.
Alafu cha maajabu. Kishamaliza tu kula hivi, napeleka mifupa nje.
Na mimi ndio nilikuwa wazo langu sasa mwanangu.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
Haya mwanangu, usijali sasa eti.
Yaani mama, Ndio mama.
Kaendelee na kazi.
Haya mama.
Haya, ubarikiwe eti.
Mama, nimeenda nikamsalimia kwa baba mdogo.
Na baba mdogo wako?
Eh.
Haya basi umsalimie. Lakini mwambie basi naje tushiriki pamoja kwenye hii mboga.
Nitamwambia.
Utamwambia eh?
Shida hamna mama. Kwa sababu kimoja, mimi nikienda hapo kwa baba nikikuta wanakula vizuri, vitu vya mboga vizuri, wenyewe wanatunza chakula. Mimi siwezi nikamkaribisha.
Kama ni hivyo mwanangu, acha tu.
Eti?
Acha tu.
Ngoja tu nikamsalimie.
Haya, nenda ukamsalimie. Haya. Hawa watoto wa siku hizi.
Mama.
Nini tena?
Nimeenda hapo kwa baba. Nakuta wote hawapo, nyumba zimefungwa. Nikaona tu nirudi sasa.
Labda wameenda shambani.
Sasa hivi mama, bado tu wako shambani hadi usiku umeingia hivi.
Labda kuna sehemu alipoenda sasa.
Eti?
Kachukue basi mboga uje unisaidie kutengeneza tengeneza basi mwanangu. Mimi nifanye fanye tu usafi usafi hapa.
Ngoja sasa mimi.
Haya mwanangu.
Mama, niko sehemu gani?
Nini? Angalia hapo chini hapo kwenye jiwe hapo.
Kwenye jiwe?
Eh.
Kinafaa nikinoe kwanza. Hata mama.
Haya, tengeneza.
Umeiweka sehemu gani?
Imo tu mama ndani hapo hivi konani hapo. Ukiingia hivi ndani pale konani. Fanya haraka, muda umeenda.
Hakuna haja ya kunisalimia. Sema shida. Sema shida.
Mganga. Nimekuja kwako nina shida.
Shida gani?
Mganga, nilikuwa nahitaji unisaidie dawa ya wanawake.
Hakuna shida. Hapo umefika kwa mganga Karukabayo.
Ndio mganga, ndio mganga.
Ndio.
Ndio mganga.
Kaa. Nadhani kijana umehangaika siku nyingi sana.
Asante mganga. Ndio mganga.
Nadhani kijana umehangaika siku nyingi sana.
Ndio mganga.
Unachohitaji dawa ya wanawake.
Ndio mganga.
Sawa sawa. Hapo umefika kwa mganga Karukabayo.
Ndio mganga.
Kwa mganga Karukabayo. Ninachohitaji sasa hivi kijana, unasikia?
Ndio mganga.
Ninachohitaji, weka hapa kitu ambacho ulicho nacho. Ndio. Unasikia kijana?
Ndio mganga.
Hii pesa ni ndogo sana, mizimu zimekataa. Ninachohitaji uongeze pesa. Mizimu zikubali. Sawa sawa kijana, sawa sawa kijana.
Ndio mganga.
Mizimu zimekubali. Nani watagula katono kane. Kijana, nitakupatia dawa ila masharti uzingatie.
Ndio mganga.
Kijana, patia dawa. Unasikia kijana?
Ndio mganga.
Hii dawa nzuri sana kijana. Binti unayemtaka atakuja.
Ndio mganga. Lakini mganga, mimi nataka niteke kijiji kizima hiki.
Ndio. Hakuna shida, nadhani utakimaliza chote. Hapo umefika kwa mganga Karukabayo.
Ndio mganga.
Ndio. Ngoja sasa kijana nikupatie mali unayohitaji. Hakuna shida.
Ndio mganga.
Chukua hapa dawa. Nadhani mabinti unaowahitaji kuteka kijiji kizima utawapata kupitia hiyo dawa.
Kupitia hii dawa mganga. Sawa mganga.
Ndio.
Ndio mganga.
Sawa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Basi mimi kwa majina ninaitwa Elias Yohana, ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste. Bwana asifiwe sana. Basi kwa kipindi hiki basi sitapoteza muda sana, tukafunue maneno ya Mungu kupitia Biblia zetu. Amina. Basi tufunue Biblia zetu tukayasome maneno ya Mungu kupitia Biblia zetu. Amina. Bwana asifiwe sana. Basi kupitia kitabu chetu Biblia yetu Kutoka, neno la Mungu linasema Mungu wetu ni Mungu wa vita. Amina. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa vita. Sasa haijalishi ni vita gani. Amina. Vita yetu ni vita ya kiroho. Amina sana. Majeshi ya shetani yanajipanga kile kwa leo. Amina. Lakini kwa msaada wa Mungu, majeshi ya shetani kila siku anajipanga. Lakini Mungu wetu tunayemwabudu yeye ndo anasimama kile kwa leo. Amina. Zipo nguvu nyingi za kishirikina, zipo nguvu nyingi za kichawi, lakini Mungu wetu lazima atasimama katika siku ya leo. Basi tutaendelea tena tufunue kitabu kimoja cha Mathayo.
Tusome kwa msaada wa Mungu. Heri wenye mioyo safi, maana watamwona Mungu. Mstari wa 9. Heri wenye kushughulikia amani, maana wataitwa watoto wa Mungu.
Amina.
Mstari wa 10.
Hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Amina. Bwana asifiwe kanisa. Kupitia maneno ya Mungu haya, basi tuzidi kujifundisha na tuwe na moyo safi. Amina. Amina. Kila ipapo leo, basi wewe mtumishi wa Mungu unapoamka Piga magoti na kumlilia Mungu kwa sababu kila siku Mungu tunamtenda dhambi. Amina. Amina. Kusudi twende tukamlaki Mungu mbinguni. Haleluya. Amina. Basi watumishi wa Mungu, mimi sitakuwa na maneno mengi.
Basi wakati huu ni wakati wa kumtolea Mungu shukrani, yaani sadaka. Kwa hiyo nitamkaribisha dada mmoja aimbe kwa ajili ya wimbo wa sadaka. Dada, karibu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa uwezo wako. Tunaomba Baba ubariki kwa kila mmoja mmoja aliyeweza kutolea matoleo haya. Tunaomba Baba utusaidie katika ibada yetu. Tunaomba na kusifu ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Macho tuombe. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu uliyeketi kwenye kiti cha enzi kilichoinuka. Tazama Baba, kwa wakati huu na wasaa huu Baba, tumeanza na wewe, tumalize na wewe Jehova. Tazama kwa wakati huu Baba, tunakwenda kuahirisha kipindi na tuahirishe baraka zako. Bariki dada yule, bariki kijana yule, bariki mama yule. Jehova, nendo kaonekane juu ya maisha yao Baba. Tuseme nini kwa hayo machache, bali Mungu mengi na wewe. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba,
Mage, nakuona unaelekea huku chini, unaenda wapi?
Nafuata maji, kuna mtu nilikuwa nimemwagiza atangulie na ndoo yangu, ndio maana naenda huko huko.
Kumbe bahati nzuri tumekutana, mimi nilikuwa natoka kuhamisha ving'ombe pale. Tumekutana. Sasa Mage, nilikuwa na shida sana ya muhimu kwako.
Shida gani hiyo?
Mage, si unajua tu wanaume. Mimi Mage, nakupenda sana Mage.
Kumbe una taarifa kwamba nimeshaolewa?
Unajua tu mimi ndio hivyo Mage. Kama unanielewa.
Ishia hapo hapo, nikome kabisa. Tena koma. Nisikuone mara ya pili.
Mage.
We Mage.
Koma.
Simama basi.
Nakwambia usinifuate.
Mage. Mage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingi hatuonani kanisani.
Ni kweli. Siku nyingi sana. Ila kweli ni kweli. Najua siku changamoto zangu zikishaisha nitarudi tena kanisani.
Nakuomba Jumapili uje uungane nasi pia.
Jumapili sidhani kama Jumapili itawezekana. Maana na safari ndefu sana.
Inabidi uje uziombe hizo changamoto zitoke kichwani mwako. Njoo muombe Mungu.
Anton.
Ha?
Hebu niletee hicho kiti hapa. Mama Anton. Mama Anton.
Abe mume wangu.
Njoo hapa. Hebu kaa hapa. Mke wangu, mimi nimekuita hapa. Kuna swala moja ambalo mimi limeshanichanganya katika familia yetu. Kuna tatizo kubwa hapa linajitokeza kila mara, yani mifugo yetu inaibiwa kila muda. Cheki, jana tu tumeibiwa bata. Juzi ile bata tena mwingine kaenda. Sasa nashindwa kuelewa kama nifanye nini. Na bata tulikuwa tunamtegemea, ndo unavyoona mifugo yetu inavyozidi kuisha.
Mimi mume wangu nilikuwa naona hivi.
Ndio.
Labda tungeenda kwanza kwa mganga tukaangalia hili tatizo linalotuweza na nini.
Eti kweli yawezekana hii kweli tukienda kwa mganga hii tatizo linaweza likaisha. Kwa sababu naona kwanza itakuwa yawezekana ikawa ni njia moja nzuri sana kuweza kutusaidia labda hata matatizo mengine hapa nyumbani. Imezidi. Hii itabidi nifanye hivyo mimi mwenyewe kesho asubuhi. Kwa sasa hivi naomba tu kaendelee na kupika tuone, ila kesho asubuhi itanibidi niende nikafanye niende kwa mganga nikajue tatizo ni nini. Ndio takuja tuje tujadili tuone tutakachokifanya.
Haya mume wangu.
Hamna shida, wewe nenda kaendelee na kazi zako huko.
Haya.
Ni hilo tu ndio nilikuwa nimekuitia mke wangu.
Sawa. Acha mimi nirekebisha hapa chakula na
Hamna shida.
Shigine chebokanga, shigine chebokanga, bone bahimba, ya bone bahimba, shigine chebokanga, ina bone bahimba, ina bone bahimba, shigine chebokanga.
Zogwe, zogwe, zogwe. Usiogope. Umefika kwa mganga Hoju Hoju. Sogea. Sogea. Unataka dawa ya wanawake?
Ndio mganga.
Unataka kuteka kijiji kizima?
Ndio mganga.
Nadanganya?
Hapana.
Sonono sonono koronga ya buganga, ugasanga kasumba kota ya bashimbe. Sonono sonono koronga ya buganga, ugasanga kasumba kota ya bashimbe.
Hapa dawa. Ukikutana naye, ukimwona kwa mbele yako,
Ndio mganga.
Unaanza kutafuna.
Ndio mganga.
Ongea maneno yako unayojua.
Ndio mganga.
Sawa?
Sawa mganga.
Shika dawa, shika. Unaweza ukaondoka.
Yakaba kebize, yakaba kebize, yakaba kebize, yakaba kebize, yakaba kebize, yakaba kebize, yakaba kebize.
Nuzura, nuzura, nuzura ya buganga. Nuzura, nuzura, nuzura ya buganga. Nuzura, nuzura, nuzura ya buganga. Nuzura, nuzura. Lakini mimi kazi ya uganga siwezi. Lakini watu wanakuja tu. Sijui nitafanyeje. Kwa vile wanakuja waje tu. Hapa wamefika kwa mganga Karukabayo, watafika waje tu. Mimi hela nitakula, si wanazileta wenyewe, nitazila. Watafika kwa mganga Karukabayo, mimi hela zao nitazila kabisa. Kwa vile wamejileta wenyewe, nitazila.
Odi.
Sipige hodi, wewe ingia tu. Hapo umefika kwa mganga Karukabayo. Sio na wasiwasi, shida yako nitaimaliza. Sema shida.
Mganga, nimekuja mimi nimeibiwa bata.
Sio na wasiwasi.
Nimeibiwa bata.
Nadhani hiyo bata utaipata. Na kuhakikishia mimi mganga Karukabayo.
Kwa hiyo nitapataje na bata yangu imeshaibiwa mganga, labda sijui kwamba imechinjwa.
Hiyo bata utaipata. Mimi nakuhakikishia mganga Karukabayo. Nina uhakika wa kuipata hiyo bata. Sio na wasiwasi mzee. Kwa hiyo mzee, Una chochote cha kuweka hapa?
Ndio. Ndio.
Mbona mzee, hela yako ni ndogo sana? Ninachohitaji ongeza pesa. Asante sana mzee. Asante sana mzee. Bata yako utaipata, na aliyekuibia utamua, atakufa. Na hiyo bata itakuja yenyewe kwako. Unasikia mzee?
Ndio mganga.
Ngoja nisiulize mizimu zangu. Sitakuelekeza. Bata yako itafika. Nani watagora katono kane? Nani watagora katono kane? Nani watagora katono kane?
Nami watogora katono kane. Sasa mzee, cha kukusaidia
Ndio. Ndio.
nasema hivi,
Ndio.
mizimu zimekataa. Hiyo ni kazi ngumu. Uende kwa mganga Hoju Hoju.
Ndio.
Unasikia? Mganga Hoju Hoju atakusaidia.
Anapatikana wapi?
Anapatikana mazingira haya haya humu humu kwenye kijiji hiki.
Kwa hiyo yuko sehemu gani labda unielekeze?
Sasa cha kufanya mzee, wewe nenda.
Ndio. Ndio.
Utakapoenda ukifika kuna mti mmoja hapo mkubwa sana.
Ndio.
Utakuelekeza, maana utauona.
Ndio.
Unatembea kwenye njia panda hii.
Sawa mganga.
Utakuelekeza njia.
Sawa mganga.
Sawa sawa.
Hamna shida mganga.
Utaenda. Haya. Nagoye hamtoro kwange, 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 nagoye hamtoro kwange. Sawa sawa kabisa. Sawa kabisa.
Mwanangu, mwanangu Katalina, mimi ndimi baba yako nikuonyeshaye maono na ndoto. Amka usikie sauti hii na utii maagizo nitakayoyaagiza. Kuna watu katika kijiji fulani wanahangaika sana, wanahitaji msaada wako mwanangu, na mimi nitajidhihirisha kupitia wewe mwanangu, kwa imani yako. Naomba amka na utii maneno haya.
Devota, Devota. Amka tuombe. Amka tuombe kwanza, ukishaomba utasema. Shikamoo.
Marahaba wanangu. Kuna nini wanangu? Mbona leo asubuhi hivi?
Acha tu baba. Kuna ndoto nimeota inatuhimiza kwamba kuna kijiji fulani baba kinateseka hapa.
Sawa.
Nimehimiza kwamba tuende tukawasaidia.
Kijiji gani hicho?
Sikifahamu baba, nimehimiza tu kwamba kuna kijiji fulani kinateseka,
Sawa.
tuende kwenda kuwasaidia.
Vipi mwanangu, maeneo yako wewe yanaendeleaje?
Maeneo yangu baba yanaendelea vizuri. Vipi wewe maeneo yako yanaendeleaje?
Mimi mwanangu, maeneo yangu mazuri tu kwa sababu mimi si mkubwa nikutangulia kuona jua.
Sawa, unaweza kutangulia kuona tu lakini kuzidi. Vipi baba, mama ameenda wapi?
Mama yako ametoka kidogo, ameenda kwa watu wake kwenda kuangalia kwenye bustani yake huko.
Bustani yake inaendeleaje?
Iko vizuri tu.
Chancha
Hodi.
chancha chancha.
Hodi mganga. Hodi mganga.
Shida yako nimejua.
Taira mganga.
Umefika kwa mganga hojohojo. Umeibiwa.
Ndio mganga.
Umeibiwa bata.
Ndio mganga.
Huyo bata kumtembeza kwenye mji wako.
Ndio mganga.
Kwanza watoto 14 kwa mwezi mmoja.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Hata kufa mmoja hamna.
Ndio mganga.
Na aliyemuiba kijana mkubwa sana. Kijana mdogo.
Kwa hiyo mganga, nitafanyaje ili mimi bata yangu arudi?
Hilo tatizo ni kubwa.
Utanisaidiaje labda?
Kukusaidia?
Ndio mganga.
Ngoja niite mizimu. Kaa vizuri, usiogope. Umefika kwa mganga hojohojo. Ngirimi sara migonda. Sara migonda chenene chabiti ibere. Chabiti ibere jibeti mwanyamami. Mwanyamami omami mami kuruguno. Mami kuruguno neka gomanga kutuka. Omanga kutuke shabo sumanda. Shabo sumanda shana wingira mwiwe. Wingira mwiwe wacha wito ndantukere kabire kayo. Ngoyombo mbara toko vumboka omuroga ngaro abashine bayakabalire ntamayamfa. Tamayamfa kakikoro karimta. Karimta kanaga. Tobe ya itamabere. Itamabere itira abana bayo. Katimba ngongo shangwaka. Katimba ngongo twalya shangwaka. Katimba ngongo twalya shangwaka. Hii kazi ni ngumu.
Kwa hiyo nitafanyaje mganga?
Ngumu sana.
Nitafanyaje mganga?
Siwezi kukusaidia.
Kwa nini mganga usinisaidie?
Simu imekataa.
Mganga, naomba unisaidie. Yaani nimeshateseka sana mganga. Bata zangu naibiwa kila siku. Sio hiyo tu. Nyingi wameiba.
Nyingi.
Nyingi. Kwa hiyo nimeamua kuja angalau tena kwako nipate angalau msaada. Nisaidie. Nisaidie mganga.
Cha kufanya.
Ndio mganga.
Kuelekeza.
Ndio.
Kwa mganga mmoja.
Yuko sehemu gani mganga?
Anaitwa mganga Tabura.
Yuko sehemu gani huyo mganga?
Kwenye kijiji. Shindikana. Usiogope.